Mwanangu, umemaliza kutunga zile shanga nilizokuambia?
Mama, nilitunga ziko pale.
Ziko maeneo gani pale juu? Naomba lakini uwe unaweka mkono wako vizuri ili iwe ikae vizuri. Najua unajua kutengeneza mkono wako kaka vizuri.
Sawa mama, ila rangi si nimeweka sawa.
Weka sawa kabisa. Na hizi umeshamaliza hizi za mikononi hizi. Hii rangi uliyoshika ni nzuri sana. Natakiwa uongeze vitatu au vinne.
Kitatu.
Hivyo vishanga vitatu au vinne. Yaani hapo itakuwa poa.
Ila hii mama nilikuwa naweka ikae kama eleni hivi.
Safi kabisa hapo umenipatia kabisa. Kwa hiyo ukifika hapo uliposhika funga. Weka fundo. Na ukimaliza uanze nyingine. Safi sana mwanangu, safi. Hili hapa. Anza na hiyo kijani kwanza. Baadaye nitakuonyesha uweke nyekundu.
Maana yake kingine kikacha nilikuwa nimekiweka hapo, umekiona?
Hiki hapa nimekiona hiki hapa.
Hicho oda yule dada.
Safi kabisa. Kwa hiyo malizia alafu na ufunge fundo hapa kwa sababu hii ni eleni.
Sawa mama.
Ni ufunge sawa. Jamani, mtoto wangu unajitahidi sana.
Asante mama.
Na leo atakuja yule mteja wetu wa heleni.
Yupi? Mama vipi lakini atazipenda eleni?
Watazipende sana sana. Malizia hiyo rangi vizuri, alafu baadaye utaweka nyekundu. Yaani mimi napenda sana mtoto wangu, unajitahidi sana, unajitahidi. Na hizi picha anakuja yule kaka yule aliyetuambia atakuja kuchukua.
Ndio maana nimechora vizuri, mandhari mazuri nimechora.
Jamani.
Okay.
Yaani weekend ya leo kuna wateja walishasema watakuja. Mwanangu leo wateja watakuja wengi Jumamosi. Ha? Karibu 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 kijana wangu, karibu. Karibu kijana wangu. Naona leo tena umekuja.
Asante sana mama. Shikamoo.
Marahaba, umekuja kuchukua vitu, kuja kuongea na binti yangu kama kawaida.
Kama kuna kazi mpya nitachukua, ila nimekuja kuongea na rafiki yangu.
Hakuna shida. Karibu, baadaye ndio utachukua unachokitaka. Manake najua unamchekeshaga, mimi nafurahi sana. Unampa uhuru mtoto wangu. Asante sana. Karibu sana.
Asante mama.
Karibu, ngoja niwaache muongee na rafiki yako.
Sawa mama, hamna.
Haya ndugu yako, fanya haraka haraka kwa sababu nina kazi nyingi leo.
Sawa mama, hamna shida. Oh, habari za kazi?
Nzuri Jafet, karibu.
Asante. Kazi yako leo ni nzuri sana na nimeipenda.
Najitahidi hivyo hivyo kila siku kubuni.
Nimetamani kuilipia kabla hujaimaliza.
Jamani, ona na tu na mama hapo jamani.
Oh, sawa. Joyce, mimi nafikiri sauti yangu sio ngeni, na lengo la kuja hapa ni moja tu, kila siku nalifahamu. Joyce, nakupenda sana.
Jafet, mbona kila siku tunaongea neno hilo hilo? Nishakwambia haiwezekani mimi kuwa na wewe.
Hujui wewe ni mwanamke ambao umefanya mambo yangu mengi sana yamesimama. Sijui kwa nini.
Sina hisia na wewe kiukweli. Siwezi kulazimisha moyo wangu.
Joyce, kwa nini kila siku unarudia hilo neno? Kwa nini?
Sababu yani sina hisia na wewe kiukweli.
Nishamaliza kuongea. Nafikiri ni muda wa kutoka sasa, uendelee na kazi.
Basi kwa leo inatosha kwa sababu nina kazi nyingi leo Jumamosi.
Sawa mama. Asante.
Nashukuru sana kwa kuja.
Sawa mama.
Karibu sana.
Asante mama.
Karibu.
Ngoja nikaendelee na kazi.
Haya, ngoja na sisi tuendelee na kazi. Umemaliza ile heleni ulikuwa unaimalizia kijana?
Ndio mama, kwani Jafet leo hajapenda kitu chochote huku dukani?
Hajapenda, nafikiri atakuja siku nyingine. Alikuwa anataka kuongea na wewe, si amekuzoea.
Kweli.
Yaani kwa kweli Jafet bwana, Asipokuona afurahi. Jamani, labda napenda ulemavu wako na unavyotengeneza kazi nzuri. Karibu mteja.
Oh, asante sana.
Naona unaangalia angalia, umependa nini?
Sasa.
Hivi vitu vizuri sana.
Habari yako? Kuna kitu nimependa hapa. Ah, yeah. Nimependa hii.
Nzuri sana hii.
Hii ni nzuri. Na alama ya Tanzania. Si unaona hii? Bendera ya Tanzania nchi yetu.
10,000 tu.
10,000 eh?
Ndio, ni nzuri.
Hebu nivalishe.
Ndio vitu vya Kitanzania bwana, waga vinaleta show kwanza, vinaonekana muonekano mzuri sana yani. Pendeza, sio?
Ya, hii ni nzuri.
Ya.
Lakini hii ndio kama ya Kitanzania zaidi. Naona kama ina bendera ya Tanzania, ina bendera ya Tanzania, ina bendera ya Kenya na hii ni Uganda. Hii nimeipenda pia.
Kabisa kabisa.
Ni shilingi ngapi kwanza?
10,000 10,000 tu kila moja.
Nivalishe na hiyo.
Kwa kweli kijana wangu, naamini unajipenda. Oh, jamani, kwa kweli hivi vitu ni vizuri.
Yeah, nampelekea rafiki yangu by the way. Pelekea rafiki yangu.
Mtanzania, Mkenya,
I have a friend. I have a friend.
nampenda sana.
Kwa hiyo unadai shilingi ngapi?
20,000 tu, kila moja ni 10,000.
20. Moja. Mbili. Hauna risiti madam.
Risiti ipo. Risiti nao nikuandikie, lakini unataka nikuandikie?
Wewe utakuwa ulipi kodi wewe.
Hapana, nalipa. Nalipa kijana wangu, moto kunitania matani mabaya hayo.
Sija.
Karibu tena mteja.
Asante, naona picha hapo mchoraji amejitahidi sana.
Yaani sana, yeye ndo analimarisha hili duka.
Mr. Lama, habari ya siku?
Niambie. Safi kabisa. Hivi Jafet.
Ndio.
Sana.
Ndio.
Jafet.
Ndio.
Unajua kuwa Jafet unaniaibisha sana.
Kwa nini?
Kuna kitu nitakwambia rafiki yangu.
Ndio.
Nina maongezi na wewe baadaye. Nitakutafuta.
Ndio.
Nitakwambia. Nitakutafuta. Na maongezi makali sana nitakutafuta.
Asema mimi umenifurahisha. Kumbe nawe unakuja kwenye hili duka mara kwa mara.
Au anakuja sana hapa ila nitakutafuta kwa sababu nina maongezi na wewe. Kuna kitu kinanichanganya. Sio nimetoka kununua vitu kama hivi. Ila nitakutafuta. I follow you.
Sawa sawa Mr. Lama.
Don't worry my bro.
Au.
Nilikuwa na issue fulani naifanya.
Ndio.
Ndio maana nimechelewa kufika.
Hamna shida, pata kiti hapo.
Ah, sawa sawa.
Unaweza kaagiza lakini kama mimi hapa napata kahawa.
Kuagiza jamaa, niletee kahawa.
Hapo nyumbani kabisa yani.
Sasa.
Hapa huduma kila kitu unapata.
Kahawa yenyewe hii.
Yenyewe hiyo kaka.
Sasa. Hata mwenyewe hapo nazingua.
Hapa.
Bro, nimekuita hapa na jambo nataka kukueleza.
Ndio. Kitu gani hicho?
Bwana Michael. Hata kina Sofia, kina Sabrina, kina nani, sio hao.
Ndio.
Na jambo langu lingine kabisa bro.
Sawa sawa.
Bwana bro, kuna mwanamke nimtokea kumpenda sana.
Mwanamke.
Huyo mwanamke ananifanya mpaka mimi sasa hivi mambo yangu yote hayaendi vizuri, kuanzia kikazi mpaka kimaendeleo.
Unajua kile unachokizungumza mimi sikiamini hata kidogo. Kwa sababu mimi nakufahamu wewe.
Kwa nini?
Wewe mtu sio mtu wa kushindwa na mwanamke.
Bwana, nafikiri kule kote tunakopita labda tunapata mteremko, ila mimi leo nimekutana na mlima. Yaani nimeenda na pesa nimegonga, nimeenda na ujanja wangu wote nimefeli.
Kwa hiyo
Na hiyo ndo changamoto nilionayo. Hivyo nimekutafuta wewe ili tushauriane, unisaidie mwanaume mwenzako. Ni yule binti anaopatikana kwenye lile duka la kata. Ukiwa mjini pale kwenye kimlima pale, hakuna duka ambalo liko pembeni hapa linauzauza vitu vya asili.
hauna zungumza kwa kina Joyce?
Na Mr. Mike huyo huyo. Sasa mimi ambacho nimekuitia hapa ni kwamba nataka ukaongee na yule mwanamke, kwa sababu mimi hanielewi. Wewe kama ndugu yangu, naomba unisaidie, labda ukienda na wewe atakuelewa.
Sasa sikia nikwambie. Hilo swala usiwe na wasiwasi. Sawa. Nadhani vitu vingi tumefanya, unanifahamu na kufahamu. Isitoshe, yule pale ni ndugu yangu mimi.
Ndugu yako.
Yeah.
Basi sawa, mimi naona hilo limeisha.
Kwa hiyo limeisha, mimi nitaongea naye.
Ndio.
Kila kitu kitakaa sawa.
Nitafurahi sana bro kama utanisaidia.
Au sio?
Mimi bila yule mwanamke nisingekuwa hapa mimi.
Ndio. Nadhani hilo ondoa shaka. Naam.
Pamoja sana bwana Michael.
Haya sawa. Pamoja sana.
Pamoja.
Kuwa na amani.
Unamalizia kawa, sio?
Ngoja nimalizie.
Nakuja kwa nyuma. Kwa mangi hapa.
Shoga yangu hapo hapo.
Nini shoga yangu?
Jafeti mimi wa kunifanyia hivyo?
Kuna nini tena? Jafeti gani hebu ongea.
Jafeti yule anatembea na kipofu, mjui?
Jafeti yupi?
Yule bwana wangu mwenye hela mnene mnene.
Ah, yule bouncer bouncer.
Huyo huyo shoga yangu kaenda kutembea na yule kipofu.
Kipofu. Kipofu yupi shoga yangu?
Yule Joyce mamake anauza sio duka la madubosha gani pale. Wewe hujui? Wewe hujui?
Hizo habari zimeanza siku nyingi, mimi ninazijua zote. Lakini yote haya ni uzembe wako.
Mbona kaa unajua shoga yangu?
Nilikwambia shoga yangu, tafuta hela nikupeleke Sumbawanga kwa babu.
Shoga yangu.
Gharama nauli yako tu.
Shoga yangu. Basi nipeleke.
Umechelewa shoga yangu. Shoga yangu umechelewa.
Mimi Jafeti namtaka leo, kesho namtaka shoga yangu.
Shoga yangu umechelewa, watu wananua jambo ndo ndakukaa.
Shoga yangu, kwa hiyo ni mimi ndo nimeamua. Shoga yangu, kwa maneno yote kumbe wewe unayajua.
Nilikwambia shoga yangu, mapenzi siku hizi shoga yangu hapa. Mapenzi siku hizi shoga yangu hapa.
Shoga yangu nipeleke.
Unamuona shemeji yako?
Namuona kazuzu shoga yangu.
Hapa. Anaosha vyombo yule, anapika. Ninachomwambia ananisikiliza.